Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake ambayo ameitoa na hasa katika eneo la kumaliza migogoro ambayo imewagharimu sana wananchi, wafugaji na wakulima katika maeneo mbalimbali ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, najaribu kwenda kwenye landama ya hotuba ya Mheshimiwa, kwenye landama ya waziri ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Kwenye ukurasa wa 6 kwenye item namba 4 kwenye malengo mahususi ya wizara, Mheshimiwa Waziri amezungumza namna ambavyo maelekezo ya serikali ya kumaliza migogoro ya ardhi ambayo inahusisha wananchi wanaokaa karibu na hifadhi, lakini migogoro ambayo pia inahusisha wafugaji na wakulima. Lakini katika ukurasa wa 7 ya landama, Mheshimiwa Waziri, na nikikariri hotuba ya Mheshimiwa Rais hayati Magufuli ambayo imeeleza vizuri namna ambavyo lengo la serikali ni kufikia watalii milioni 5 na kuongeza mapato kutoka bilioni 2.6 za sasa za mwaka 2016 kwenda mpaka bilioni 5 ambazo ndiyo malengo ya wizara katika miaka 5 ijayo. Sasa baada ya kuangalia katika maeneo hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumkumbusha Mheshimiwa Waziri kwamba Mheshimiwa Rais mwaka 2019 hayati Dr. John Magufuli, kwa kutambua uwepo wa migogoro mingi sana nchini, mwezi wa 3 tarehe 15 aliagiza kuundwa kwa kikosi kazi cha wizara 7 kikiongozwa na Wizara ya Ardhi kushughulikia na kushauri namna gani serikali inaweza kumaliza migogoro katika maeneo mengi ambayo yamekuwa yakiwakabili wananchi. Na mheshimiwa anavyofahamu mimi, kazi kubwa katika eneo hili ilifanyika. Tulikuwa tunazungumzia maeneo yenye migogoro vijiji 366, ikaja ikagundulika ni zaidi ya 1000, lakini katika uchambuzi uliofanywa katika hiyo joint committee ilionekana karibu vijiji 975 vitaendelea kuwepo kutokana na mazingira na baadhi vilionekana vitashughulikiwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu hapa ni ya msingi kwamba nataka kufahamu maamuzi haya ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatolea tangazo la serikali na kuahidi sasa utekelezaji wake unafanyika lini? Kuchelewa kufanyika kwa utekelezaji huu kuna wagharimu sana wananchi. Nataka nitoe mfano. Katika jimbo langu la Geita mjini, msitu wa hifadhi wa Usindakwe na msitu wa Geita, kata ya Mgusu, 80% wako ndani ya eneo ambalo zamani na mpaka sasa linahesabika kwamba ni hifadhi. Kitendo cha 80% kuwa katika hifadhi, maana yake ni kwamba makazi yamo ndani ya hifadhi, wakulima wamo ndani ya hifadhi na mifugo walionayo inachunga ndani ya hifadhi. Sasa wananchi hao wanakamatwa kila siku, na wanapokamatwa hawakamatwi kwa sababu ni makosa yao, ni kwa sababu tayari kuna shule, tayari kuna zahanati, tayari kuna barabara, tayari kuna shughuli za kiuchumi zinaendelea maeneo haya. Ni jukumu la serikali kumaliza tatizo hili. Tayari lilishatolewa maelekezo, sasa sielewi anatekeleza nani? Wizara yako Mheshimiwa Waziri Maliasili na Utalii, Wizara ya Ardhi au wizara gani? Lakini ninachojua ni jukumu la serikali kumaliza mgogoro huu ambao unawagharimu wananchi. Faini katika maeneo haya ni kubwa sana. Anapokamatwa mfugaji ameingiza mifugo kwenye hifadhi, faini zake ni kubwa. Tuliona kwenye hotuba ya Wizara ya Kilimo na Mifugo, karibu ng'ombe milioni 6 zimekamatwa, zimetaifishwa na ni kwa mujibu wa sheria. Sasa lazima tumalize migogoro hii kwa maelekezo ya serikali. Nataka kujua kwa nini utekelezaji wa maagizo haya umeendelea kuchukua muda mrefu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kanyasu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe tu mzungumzaji taarifa Kwamba Waziri wa Maliasili na Utalii tarehe 1 Januari 2021 alitoa tangazo lifuatalo: ninyi ni jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu, fanyeni kazi zenu za kulinda maeneo mliokabidhiwa kama kawaida. Mkikuta kuna ng'ombe wanamilikiwa na Dr. Damas Ndumbaro, ninyi kamateni, msije mkafanya ng'ombe hawa ni msije mkasema ng'ombe hawa ni wa waziri, tuache ninyi mkamate, muwape na muwapige mnada kama kawaida. Ng'ombe watakaokutwa ndani ya hifadhi ni shilingi 100,000. Nataka tu nimpe taarifa kwamba ile tangazo sio kwa mujibu wa sheria. Hakuna sheria inayosema ng'ombe atozwe kwa kichwa shilingi 100,000. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu
Mheshimiwa John Constantine Kanyasu, unaipokea taarifa hiyo?
Spika, ninaipokea taarifa hiyo na ninamuomba sana Mheshimiwa Waziri, pengine na Mheshimiwa Waziri wa Sheria atoe ufafanuzi kwenye hiyo sheria, kwa sababu hiyo sheria ukiitazama haimpi absolute right anayekukamata kupiga hiyo fine. Ina vipengele vyake ambavyo vinakuwa attested kufika kwenye faini hiyo, lakini kutokana na ignorance ya wananchi wetu huku is direct, ukikamatwa mara 100,000, sasa utatengeneza maskini wangapi katika nchi hii? Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye hoja yangu ya pili ambayo lengo letu ni kufikisha watalii milioni 5. Kwanza niendelee kuwapa pole wahifadhi wetu Tanzania kwa sababu kuja kwa COVID kumewarudisha nyuma. Walikuwa wanakwenda vizuri sana na nilikuwa ninaamini baada ya muda mfupi tungelikuwa ni nchi ambayo inaongozwa kwa utalii. Katika eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika Afrika nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika utalii, Morocco wanapata watalii milioni 12.3 ambao maeneo mengi sana wanakwenda kuangalia kule ni cultural, pamoja na utalii ambao unahusisha sana mambo ya vyakula na maeneo mengine ambayo yamekuwa ni asili. Egypt milioni 11.3, huku nako ni cultural na maeneo makubwa hapa ni pyramids pamoja na kuandalia Pharaoh tombs na kadhalika. Na eneo la tatu ni South Africa, hao wanapata watalii milioni 10. Maeneo hapo hawa most popular ni kwa sababu ya safari, lakini ni kwa sababu ya kitu kinaitwa MICE, mikutano ambayo inafanyika South Africa. Katika Afrika, kwa mujibu wa International Convention and Conference Association, South Africa wanaongoza kwa Afrika nzima kwa kuhosti mikutano mingi sana ambayo inapeleka watu wengi kule chini. Lakini nchi ya nne ni Tunisia, inapata watalii milioni 8.3, na nchi ya tano ni Zimbabwe. Nini kinawapeleka watu Zimbabwe? Ni kwenda kuangalia Victoria Falls. Sasa hapa nataka kuzungumza nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Katika orodha yote hii ya nchi tano, kimsingi nchi ambayo kidogo watalii wanakwenda kwa ajili ya kuangalia wanyama ni South Africa. Na South Africa ni kwa sababu ya improvement yake katika miundombinu na namna ambavyo wametengeneza mazingira ya kufanya watalii waweze kwenda. Lakini katika nchi nyingi ambazo zinaongoza katika utalii, kinachowapeleka kule ni cultural pamoja na heritage centers ambazo ziko katika maeneo yale. Sasa ukiitazama vizuri Tanzania, ukaacha zile traditional product zetu zinazoleta watalii kwa maana ya safari, bichi, labda kwa maana ya hunting na vitu vingine, bado tuna lack product ambayo inaweza kutuletea watalii wengi kwa mara moja na kufikisha watalii milioni 5. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka ni emphasize jambo moja. Katika Afrika Mashariki, Rwanda sasa hivi wamekuwa wakihosti mikutano mikubwa sana kidunia. Kwa nini? Kwa sababu ya ile Kigali Convention Center. Wametengeneza Kigali Convention Center ambapo inafanyika mikutano mikubwa sana ya dunia. Na nataka tu nitoe mfano. Wamekuwa na mkutano wa Force Agenda Summit ambao ulikusanya maelfu ya watu, mkutano ya Mo Ibrahim, wamefanya mikutano ya GMSA ya Mobile 360, wamekuwa na mikutano mingi ambayo imeleta watu kutoka mbali. Why Rwanda? Moja, kwa sababu kwanza ni free visa. Ukiingia Rwanda unatoka dunia nzima. Ukifika Kigali unakutana na visa baada ya kufika, visa on arrival. Hii imeondoa sana usumbufu. Kwa hiyo unaweza kwenda maelfu na maelfu ya mikutano pale Na ukafika ukafanya mkutano wako, lakini utapata visa on arrival. Lakini ni rahisi kupata visa kwa masharti mepesi bila usumbufu wowote. Lakini jambo jingine, connectivity. Rwanda baada hana shirika kubwa sana la ndege, lakini anachokifanya ana ndege ndogo ambazo zinaweza kukupeleka kwenye connectivity zingine. Kwenye eneo hili la mikutano anayeongoza ni South Africa, wa pili ni Rwanda, lakini tatu hapa tuna Ethiopia, tuna Kenya, tuna Uganda. Why Kenya? Connectivity. Why Uganda? Na wenyewe hivyo ni connectivity. Nachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo haja kubwa. Watu wanaokuja kuangalia wanyama anaweza akaja mara moja na asirudi tena, lakini anayekuja kuangalia cultural anaweza kuja mara ya kwanza akarudi mara ya pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu nimalizie eneo moja kwamba kwa ushauri wangu tunaomba kuishauri serikali kutafuta uwekezaji mahususi kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa mikutano katika eneo hili.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa, asante sana. Aya, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.
Asante sana.
Naunga mkono hoja.